Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Achezi katika kiwango kizuri na bado watu wanahoji kwa nini bado anaendelea tu kocha kumpanga. Na haya ndo mambo ambayo anasema labda mtu ukiwa kwenye uwanja wa mazoezi huwa mara nyingi inatokea ni kocha kuna kitu akiona uwanja wa mazoezi anasema yes, hii safi, ngoja niende naye kwenye mechi, then unaona ni kitu kingine tofauti.
Sapong wana injured, oh?
I don't know, yani ni kweli unamwangalia vile afu unasema ya Yanga wanahitaji ku upgrade zaidi, wanahitaji sana ku upgrade kwenye dirisha la usajili.
Okay, simsikii kabisa.
Kwa hiyo ukimwangalia hivi hakupi confidence kwamba muda gani anaweza akaenda kufunga goli.
Akafunga.
Na ya kuna muda unaweza akasema labda chances haziji nyingi sana, lakini hata kwenye hold up, hata katika build up play, hata mpira akiwa nao mguuni haupati confidence kwamba anaweza akafanya kitu fulani tofauti labda na Yakuba. Yani Yakuba unamwangalia, nafikiri Yakuba the real player.
Yeah.
Nafikiri kuna mchezaji mule ambaye anatakiwa azidi kuboresha. Nilipenda hata goli lake ni unajua ukiwa under pressure, dakika zinayoyoma, mko nyuma, ukifika pale karibu na penalty box, umaliziaji wako unaweza kashangaa unauma meno, yani wapiga pua mpira washangaa unapaa au unambabua tu golikipa, lakini akili yake ilikuwa imetulia sana, ni placement pale pale tu near post anafunga goli.
Ule mpira alipokea kutoka kwa Kaseke. Na ni combination ambayo inafanya sana kazi
Yes.
Yeah.
Inafanya sana kazi.
kati ya Kaseke na Yakuba.
Kwa Fiston nafikiri confidence yake inazidi kushuka. Mshambuliaji yoyote kama kinapita kipindi kirefu alafu hujafunga goli, obvious unakuwa na pressure sana.
Na sidhani kama atabakia tena Young Africa.
Hapana.
Sidhani.
Kwa form yake,
Hata yeye mwenyewe ametangaza kwamba hata saini mkataba mpya.
yani Fiston ni center forward, alafu ujiulize mechi ya mwisho amefunga lini kama mnakumbuka.
Sawa sawa. Bana kaka Kitenge, niulizie kwa Edo, hivi yule Fiston Abdulrazaki aliyecheza jana ndio mchezaji aliyegoma kuongeza mkataba pale Yanga? Kwa mpira upi sasa aliyecheza jana? Dr. Albino toka Temeke Hospital.
Ametumia busara kwa sababu na yeye inawezekana anazo za ndani.
Kwamba bwana hawa
Hawatanipa mkataba.
Watakunyoa.
Sasa mara nyingi sana klabu wakati mwingine ikiwa ina mtu au watu wawili watatu wenye busara huwa wanakuambia wewe ndio uanze kutangaza.
Wewe mwenyewe yani. Uonekane wewe ndio unaondoka, sio sisi tumeku.
Uonekane wewe ndio umeamua.
Tunakuchemua.
Yeah, ni busara tu ya kulinda heshima yake.
Sasa Mr. Vebs huyu wa Temeke kwa Azizi Ali anasema kwani Kitenge au Mwadui wanasemaje kuhusu matokeo yao dhidi ya Yanga na matokeo ya Hungary dhidi ya Portugal? Jana Fiston na Kaseke pia hawakuwa kwenye wakati mzuri. Kaseke alikuwa na kigugumizi cha miguu first half. Yote kwa yote tumpe hongera sana kipa wa Mwadui, anastahili sifa kwa kazi kubwa aliyoifanya. Umeelewa eh? Lakini mwingine ambaye ameacha ujumbe anasema haya bwana. Huyu anatuambia Swalehe Suleiman JR, kwa matokeo ya jana nawaona kabisa Young Africans tarehe 3 wakipeleka timu kwa sababu nawaona kabisa Young Africans tarehe 3 wakipeleka timu sababu kisingizio cha kuwapigia makofi Simba kimenusurika.
Kwamba hilo pambano litachezwa huku bingwa akiwa bado.
Kimenusurika kwamba bado
Hajapatikana.
hajapatikana, si ndivyo?
Yeah.
Kwa sababu Simba ana mechi mbili ambazo zote akishinda ndio anatangaza ubingwa, na miongoni mwa mechi mbili hizo ni pamoja na mechi ya Young Africans
Yeah. Yanga. Na weekend ijayo nadhani Simba na Yanga hatacheza ligi, wana michezo ya Azam Sports Federation. Yes,
Federation hiyo.
Yeah.
Yanga atacheza na Biashara, Simba atacheza na Azam.
Kwa hiyo baada ya
Sasa
Kwa hiyo kuna gap hapa
hapo mechi
lipi ni bora zaidi, kwamba umpigie mtu makofi akiwa champion ama ndio akufanyie wewe daraja kwenda champion?
kabla ya hiyo tarehe 3.
Na ni wiki hii wana hiyo michezo mwishoni mwa wiki hii.
Lipi ni afadhali?
Yaani hiyo hapo ndo ukisimama mshale hiyo ngumu kumeza ndugu yangu. Hiyo ngumu.
Haya bana. Sawa.
Inabidi uchague moja hapo hapo.
Haya, bado tunaitazama ligi kuu.
Unless sasa una uhakika wa kumpiga.
Yeah.
Haya, sasa bado tunaitazama ligi kuu na wasikilizaji bado wanaendelea kutuandikia.
Bado tunaitazama ligi kuu Maulid.
Huyu Salma Mrisho, nimeona ujumbe wako hapa unasema imeshindikana kabisa kuwa comeback day. Mna wivu sana nyie watu wa Sports Arena.
Da.
No.
Salma Mrisho Toto ameandika.
Yaani toka kipindi kimeanza mpaka sasa tunaizungumzia Yanga tu hapa. Wanataka nini tena?
Tunaizungumza hiyo.
No.
Lakini Anton Maxwell ukiwa Masoko, Maxwell Masoko kutoka 97.3 Mbeya, kaka Kitenge, Metacha kasafishwa na Shikalo. Metacha alifungwa magoli 2 na Shikalo jana kafungwa magoli 2 na Yanga pia wameshinda idadi ile ile kama mchezo uliopita. Hii kitaalam inaitwaje?
Kwani nani afunga bao la kizembe?
Nani?
Shikalo.
Hapana.
Shikalo hapana, hajafungwa goli la kizembe. Hajafungwa ile goli lenyewe, alifunga goli la mbali, alijikunjua kweli kweli. Sema ule mpira ulienda mbali sana.
Mpira
Ulienda mbali japokuwa on target zote zilikuwa goli, lakini sio magoli ya kizembe.
Ala, sawa. Sasa Mwingele hamna na magoli yenyewe ovyo, hawasemi, acheni kulaumu, hata defense ya Yanga ni mbovu. Sande wa Wanyama Hotel. Hivi kaka, jana nilikuwa nawaangalia Mwadui, baada ya goli la tatu wengine walikuwa wanalia na wengine wanagalagala chini. Je, walikuwa wanalia nini sasa? Sijaelewa. Sande wa Wanyama, eti walikuwa wanalia nini yani?
Si wamefungwa?
Labda walikuwa wametumwa.
Unajua mimi mwenyewe ilikuwa inanishangaza vile ambavyo alikuwa analia.
Labda walikuwa wametumwa.
Yaani ile mechi ulifikiri ndo ambayo iliwashusha Mwadui kwa jinsi ambavyo alikuwa analia, kama ule goalkeeper wao kalia sana ise. Kalia sana.
Sasa wamefungwa.
Kalia yani.
Mbona alifungwa na nani wale na Mtibwa wa kulia vile.
Nchi ngumu hii.
Kalia sana yani.
Sana.
Sana. Au labda alijiweka kwenye window shopper. Utofauti upo lakini mdogo mno, sio sana.
Isipokuwa nimeona wao wataruhusu mwekezaji zaidi ya mmoja
Yeah, kwenye zile asilimia 49.
kwenye manake wanaweza wakapata wawekezaji wengi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Sawa? Una maoni yote juu ya hili?
Yeah, Maulidi ni jambo zuri ingawa najua
Naona lakini umepiga jezi ya Coastal Union.
yeah, haina shida.
Wana mangush
Yeah.
Ndio, ambao hali tete.
ambao roho mkononi.
Hali tete.
Yeah.
Bwana Musa Mwakisu, lazima
Mimi niko timu moja na rais wa TFF Wallace Karia. Sisi Coastal.
wenyewe ni Coastal Union ambayo mko roho mkononi.
Yes. Hatari. Unajua Maulidi, kuna kitu kimoja kwamba mabadiliko yanapokuja ni lazima changamoto zitatokea hapa na pale.
Yeah.
Kikubwa kinachohitajika ni elimu ya kutosha kuelekea kwa wanachama wa klabu ya Yanga ili kuweza kufahamu, lakini pia nao waweze kuwa tayari. Unakumbuka mwaka 1994 wakati marehemu Reginald Mengi alipokuwa anataka kuivusha Yanga kuelekea katika mabadiliko, kulifanyika mambo kama haya, lakini bahati mbaya baadhi ya wanachama wa Yanga wakawa kama vile wameshindwa kuelewa.
Ndio.
Kuna muda mtu tu wa kawaida akawa kama vile anamueleza vibaya marehemu Mengi kuelekea katika ule mchakato, baadaye akaamua kujitoa.
Ndio. Ndio.
Lakini leo hii ni miaka mingi imepita, lakini bado Yanga imebaki pale pale. Nafikiri hii ni nafasi yao sasa wao kama wanachama kujaribu kutuliza vichwa vyao na kusoma yale majalada ambayo wao wamekabidhiwa kama wanachama, lakisha kuona ni namna gani ambapo sehemu wameelewa waweze kutoa maoni yao. Kuna muda nilikuwa naona kuna wazee wa klabu ya Yanga walijitokeza kama kupinga ili suala, lakini pale ilikuwa sio sawa kwa sababu tayari wameshapewa mwongozo. Kama kuna maoni mnatakiwa mfuate katika njia hizi na hizi ili baadaye hii klabu iende katika mabadiliko. Nafikiri ndio dunia ilipo.
Ndio.
Yale mambo ya kizamani ya kujaribu kusema kwamba labda tuhozi vitu hivi tufanye wenyewe, kila mtu ameona watu kiukweli kabisa wameshindwa kuzisukuma hizo klabu, wameachiwa lakini wameshindwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tufikie wakati tujaribu kuona tunaelekea katika mchakato sahihi wa kuona ni namna gani ambavyo klabu hizi zinafikia katika mabadiliko. Na kitu kizuri ni kwamba mijadala ipo. Kwa hiyo watu watoe maoni katika ile mijadala ambayo imewekwa ya wazi kabisa, na wasitengeneze vurugu, kwa sababu ni jambo ambalo lipo huru, ili wasirejee kule ambapo walipokuwa mwaka 1994 ambapo mzee Mengi alijaribu kuwashauri kwamba Yanga iende.
Ndio.